Mpenzi mtazamaji wa RWC Online TV, leo tuko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji mkubwa kabisa kutokea mkoa wa Morogoro. Atatuambia yeye anaitwa nani na anatokea kanisa gani na anajishughulisha na shughuli gani zingine nje ya uimbaji. Karibu sana. Watazamaji wa RWC wanatamani kukufahamu, lakini pia wanatamani kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini na una huduma gani hapa mkoa wa Morogoro. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mi kwa majina naitwa Mr. Miwani, naitwa Mr. Miwani, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Morogoro, lakini pia na nje ya Morogoro, lakini mimi naishi hapa Morogoro. Na kuhusu kazi, mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara hizi za kawaida. Naabudu kanisa la Patmo, naabudu kanisa la Patmo pale Azimio, Kionda Azimio, Azimio Kilolo pale maeneo ya Badi Jekundu kwa Pastor Richard Sanga, ndo babangu wa kiroho, ndo ananilea mimi kiroho Mr. Miwani. Kwa hiyo hata kama ukinihitaji kwenye huduma wapi, basi nipo kwa Pastor Richard Sanga.
Asante sana. Mr. Miwani, wewe unaitwa Mr. Miwani. Hebu tuambie asili ya hilo jina lako la Mr. Miwani lilianza vipi na ndio jina lako halisi ambalo baba yako na mama yako alikupa ama ni jina ambalo limetokana na kazi ya uimbaji ya utumishi ambao unaifanya? Hebu tuambie kidogo ili mtazamaji wa RWC Online TV aweze kukufahamu na kuelewa vizuri juu ya hili. Karibu sana.
Hili jina la Mr. Miwani nimelipata kwa sababu ya huduma. Nimelipata kwa sababu ya huduma ya uimbaji. Yani unajua pita pita ni nyingi sana. Kwa hiyo kwenye pita pita zangu ndo nikaja kulipata jina hilo. Kuna sehemu nilienda kuhudumu nani Kipela kwa pastor mmoja anaitwa Daudi Manisenga, lakini pia ni producer. Kwa hiyo nilipofika kule mara ya kwanza nilienda nimevaa miwani, mara ya pili nimevaa miwani, mara ya tatu basi akasema kuanzia leo utaitwa Mr. Miwani, na likawa ni jina ambalo limekubalika sana, watu wamelikubali sana, basi likapita hivyo. Kwa kila sehemu nikipita huko Mr. Miwani, Mr. Miwani, basi ndo nikawa Mr. Miwani. Kwa ni jina ambalo nimelipata kutokana na huduma ya uimbaji.
Okay, asante sana Mr. Miwani. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Ni mwenyeji wa hapa hapa Morogoro ama ni kuna mkoa mwingine nje ya Morogoro unatokea?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Ni mwenyeji wa Kigoma pale Kasulu. Mwenyeji wa Kigoma pale, lakini kwa sasa hivi niko Morogoro hapo.
Asante sana. Wimbo kwa mara ya kwanza kuingia studio na kuimba wimbo ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje siku hiyo? Hebu tuambie kidogo, ilikuwaje kwaje?
Unajua huduma hizi ukiwa unaanzaanza lazima kidogo na unapata tabu. Mimi nimeanza kwenye kwaya, nimeanza kuwa mwimbaji kwenye kwaya, nimeimba kwaya, nimekuwa mwalimu wa kwaya. Sasa 2019 ndo nikaanza kuimba peke yangu, na wimbo wa kwanza kabisa nimetoa wimbo ule ambao unatambulika kwa jina Kwa Neema ya Mungu Tu Tumevuka Ng'ambo. Ndio wimbo wa kwanza kabisa mimi kuingia studio kwenda kuimba, na nadhani ile wimbo ulifanya vizuri sana. Kwa neema ya Mungu tumevuka ng'ambo.
Asante. Mr. Miwani, wewe umeoa au haujaoa? Na mpenzi mtazamaji wa RWC Online TV anatamani kufahamu Mr. Miwani ameoa ama jimbo liko wazi, maana kuna kina dada wengi ambao wanakutazama wakati huu kupitia TV yetu. Hebu tuweke wazi juu ya hilo.
Kuhusu kuoa mimi bado bachela, jimbo bado liko wazi. Yote atakayepata maono basi jimbo liko wazi, ni kumwomba Mungu tu.
Asante. Mr. Miwani, tuko mwaka sasa, tumeingia ni mwaka mpya wa 2025.
Ndio.
Na ipi ni mikakati yako?